Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia chaneli hii na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mfululizo mbalimbali wa masomo, nikwambie kwamba hujakosea, uko sawa kabisa kukutana na chaneli hii. Mpendwa, nikusalimu amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, neema na baraka zake ziwe pamoja nawe. Nikiwa katika series hii sehemu ya tatu ya sikukuu saba za Wayahudi, niombe uwe pamoja nami tunapoanza hata mwisho. Tumekwisha kuangalia kabisa sehemu ya kwanza tulipokuwa tukiangalia sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ambao tuliangalia kabisa mwana Pasaka ambaye ni mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo na jinsi alivyotolewa pale mwaka wa 31 pale Goligota. Lakini pia tukaangalia mikate isiyotiwa chachu kuwa ni sikukuu nyingine iliyofuata, maana ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza Pasaka ilipofanyika. Lakini pia tarehe 15 ilifanyika mikate isiyotiwa chachu ya mwezi huo huo wa kwanza. Na sikukuu ya malimbuko ilikuwa Jumapili ambapo Yesu Kristo alifufuka kama limbuko la kwanza akiwa amefufua na malimbuko mengine. Lakini pia tukaenda tukaangalia pia sikukuu ya Pentekoste pamoja na sikukuu ya mabaragumu. Na sasa tumeingia katika sikukuu nyingine ambayo ni sikukuu ya upatanisho. Nikuombe mpendwa, nikuombe sana mpendwa, katika series hii ufuatilie kuanzia somo la kwanza mpaka uweze kufika hili la tatu, maana ukifikia la tatu huenda usinielewe vizuri ninaenda kumaanisha nini. Na tunapoingia nikukaribishe tuweze kupiga magoti na kisha tuombe. Karibu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu muumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo kwa ajili ya nafasi hii. Baba, tunaendelea kunyenyekea miguuni pako kwa sababu kwako kuna uweza, kwako kuna nguvu, kwako kuna Roho wako mwema. Hata tunapoenda kujifunza Baba, tunaomba utufundishe neno lako. Zungumza na msikilizaji atakayesikia hapa, lakini pia na mtandaoni, naye tunamkabidhi mikononi mwako. Zungumza naye, maana tumeomba kwa imani tuliyo nayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mpenzi, tukiwa tunazungumzia sikukuu ya upatanisho, naomba twende moja kwa moja katika kitabu cha Mambo ya Walawi, sura yake ni ya 23, aya yake ni ya 27. Naomba tuanzie hapo mpendwa, tunapoenda kuangalia sikukuu ya upatanisho. Mambo ya Walawi 23 fungu la 27 mpaka 20 na mpaka 32, anasema: lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Naomba ufuatilie hizo sentensi. Itakuwa ni siku ya 10 ya mwezi huo wa saba. Kumbe hii siku ya upatanisho katika Israeli ya zamani ilikuwa ni siku ya 10 ya mwezi, yani tarehe 10 mwezi wa saba. Na ni siku hii ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Aya hiyo hiyo naendelea kusema, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogeza Bwana sadaka kwa njia ya moto. 28, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ni ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Hii ni siku kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake, na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo atamwangamiza. Na siku huyo mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu na katika makao yenu. 32, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato. Wapendwa, nataka nianze na maana ya upatanisho. Ukisikia neno upatanisho, maana yake Ni muungano wa pande mbili, ili unaunganisha pande mbili kuwa kitu kimoja. Na hili neno ambalo kwa Kiingereza inaitwa atonement, ambalo linamaanisha ukilitenganisha unasema at one ment, yani katika hali moja, katika usawa mmoja, yani vitu viwili vilivyokuwa vimetengana unavileta viwe kitu kimoja. Waisraeli walitengana lini na Mungu? Mwanzo 3 sura yake ni ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, aya yake ni ya 15. Biblia Takatifu inasema, nami nitaweka uadui kati ya huko na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Tunakumbuka nini hapa? Wakati Adamu na Hawa walipokuwa katika bustani ile ya Edeni, Adamu alianguka baada ya Hawa kudanganywa na yule mwovu Ibilisi kula tunda ambalo walikuwa wamekatazwa, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kabisa kwa sababu ya chakula tu, kwa sababu ya chakula ndiyo maana dhambi iliingia, kwa sababu ya chakula. Na dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria. Tuendelee hapo. Ni nini ambacho kiliwatenga wanadamu na Mungu hasa? Katika kitabu cha Isaya sura ya 59 aya yake ni ya kwanza na ya pili. 59 aya ya kwanza na ya pili, Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Nisikilize mpendwa, twende hapo. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Kumbuka hapa mpendwa, dhambi ndiyo iliyotenganisha watu wa Mungu na Mungu, iliweka utenganisho. Sasa Mungu alikusudia kuandaa siku maalum kwa ajili ya kuweka hawa watu waliotengana katika hali moja, at one moment, katika hali moja, au katika kuleta tena upatano wa watu ambao walikuwa wametengana, na dhambi ndiyo ambayo iliweza kutuleta utengano. Lakini pia Adamu wa kwanza aliyetenda dhambi kwa ajili ya chakula, Adamu wa pili alikuja kuleta wokovu kwa kukataa tamaa ya chakula. Adamu wa kwanza aliingiza dhambi kwa kukubali tamaa ya chakula. Adamu wa pili alikuja kuondoa dhambi kwa kukataa tamaa ya chakula. Naomba twende nami katika kitabu cha Wakorinto wake ni wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya yake ni ya 45, twende mpaka 47. Biblia Takatifu inasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Huyu Adamu ya mwisho ambaye ni roho yenye kuhuisha ni nani? Naomba twende katika kitabu hii cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya Wakorinto wa pili sura ya 3 aya yake ya 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 aya ya 17, Biblia Takatifu inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana ndiye Roho na Adamu wa pili ni roho. Kwa hiyo Bwana ndiye roho na Adamu wa pili ni roho. Kwa hiyo Bwana ndiye Adamu wa pili. Huyo Bwana ni nani? Turudi hapo. Kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya yake ya 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Huyu ni Bwana. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Ni kweli kwamba Adamu wa asili ndiye aliyetangulia, aliyetoka kwenye mavumbi, lakini yuko Adamu mwingine ambaye anakuja baada ya Adamu wa kwanza kuvunja amri za Mungu. Adamu anayekuja anakuja kurejesha kile ambacho Adamu wa kwanza alipoteza. 48. Kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Kwa hiyo kama Adamu wa kwanza alivyokuwa wa udongo ndivyo tulivyo na sisi tulio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Mnakumbuka wapendwa, Yesu akija mara ya pili atakuja kutupatia mwili mpya.
Sio huu mwili wa udongo ambao tuko nao. Kwa hiyo kuna Adamu wa kwanza aliyeingiza dunia katika dhambi kwa sababu ya chakula, na yuko Adamu wa pili anayekuja kuondoa dhambi kwa ajili ya chakula, yaani kwa kukataa chakula. Kwa nini Adamu wa kwanza alifeli kwenye kula? Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 11 tunaona majaribu matatu pale. Jaribu la kwanza, Yesu alikataa vyakula. Kwa nini Adamu wa kwanza alikubali chakula, dhambi ikawepo? Sasa kwa sababu ya uokozi, ya ukombozi, Adamu wa pili lazima akatae chakula. Sikia mpendwa, ilikuwa siku ya namna gani hii, siku ya upatanisho? Na ndio maana aliyekuja kutupatanisha sisi ni Yesu Kristo. Alikuwa pale msalabani akitupatanisha sisi na Baba yake, akifanya upatanisho. Lakini upatanisho huo haukuishia hapo, bado kidogo anaendelea tena katika nyakati za mwaka 1844 ambapo tuliziangalia. Sikiliza vizuri. Tunaenda tuone ilikuwa siku ya namna gani hii katika Israeli. Kwanza tupitie Israeli ya kwanza, alafu ndo tutakuja kuelewa kwetu sisi. Kwanza ilikuwa ni siku ya 10 ya mwezi wa saba kama tulivyosoma kwenye Walawi 23, 27 mpaka 32. Lakini ilikuwa ni siku takatifu kuliko siku zote katika mwaka kwa upande wa Wayahudi. Yaani hakuna siku iliyokuwa inaitwa takatifu katika Wayahudi isipokuwa siku hii. Ilikuwa siku ya Sabato ya kukumbukwa na siku ya kufunga na kuomba. Tumeona pale kwenye 23:32. Anaendelea tena, Mwisraeli awaye yote alitakiwa kufunga na kujitesa nafsi, na alipokataa kujitesa nafsi alikuwa anauawa, alikuwa anapigwa mawe na kufa. Kwa nini kutesa nafsi? Kutesa nafsi ni kufunga, tutakuja tuangalie. Lakini sikia, kwa sababu iliheshimiwa sana siku hii, iliheshimiwa sana na kuthaminiwa sana hadi leo. Ukienda kwa Wayahudi siku hii ya 10 ya mwezi wa saba, kwanza huwa wanafunga, hawali, yani inaazimishwa mpaka leo, mpaka leo hii kwa Wayahudi kule ukienda Israeli wanafunga kabisa siku ya, na hadi wapagani wanafunga, ili ujue kwamba bado wanaendeleza hiki kidesturi. Lakini ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na huduma kuu sana. Ilikuwa ni huduma kuu ya kutoa sadaka za kuteketezwa. Hii pia ilikuwa inateketeza. Ilikuwa na sadaka hii ya huduma. Sikiliza pia, walikuwa wanaleta mbuzi wawili, mbuzi mmoja na mbuzi wa pili. Walipigiwa kula hawa mbuzi, na yule mbuzi ambaye ilikuwa inamwangukia kuwa upande wa Bwana alikuwa anaenda kuchinjwa, lakini yule ambaye alikuwa anaangukia upande wa Azazeli alikuwa anaitwa mbuzi wa Azazeli, alikuwa ni mbuzi ambaye sio upande wa Bwana, alikuwa hachinjwi. Tutaona kazi yake ilikuwa ni nini, na hii utasoma kwenye Mambo ya Walawi 16:8. Utaona hapo Walawi 16:8, hiyo sitasoma, utaenda kufuatilia. Sikiliza, kuhani mkuu alikuwa anavalia ile naivera ya kifahari. Alikuwa anavalia yale naivera yake. Kulikuwa na naivera ambayo ni ya ajili ya kuhani, lakini pia kuhani alikuwa na mavazi yake maalum kwa ajili ya siku hii ya kifahari kabisa, na alikuwa akivalia ile naivera. Hii naivera ilikuwa ni ya hukumu na ilikuwa na majina ya 12 ya Israeli, lakini pia alikuwa na kifuko cha mawe mawe yenye majina ya makabila ya Waisraeli, na alikuwa anapita katika patakatifu. Alikuwa anatokea kwenye lango la nje huku akiwa na damu na nyama ya yule mbuzi, na alikuwa anapita katika patakatifu akiwa na ile chetezo ya uvumba. Kwa hiyo alikuwa anafika pale anatia uvumba na ulikuwa unamfunika ili akiingia kule asionekane. Wakati anapita hapa alikuwa anatia uvumba ili ule uvumba unamfukia ili asionekane. Na hiyo alikuwa anaenda mpaka mbele kabisa kule patakatifu akiwa na ile damu, na alitumia vidole vyake ananyunyiza pale kwenye sanduku, kwenye kiti cha rehema ambapo amri za Mungu zilikuwa chini yake kwenye sanduku la agano, maana hiyo ndiyo amri iliyokuwa inavunjwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwa vidole vyake mwenyewe alikuwa ananyunyiza damu juu ya kiti cha rehema. Na ilikuwa ni juu ya sheria ambayo imevunjwa. Na kisha akielekea kwenye ile patakatifu, wakati anatoka pale, wakati anatoka patakatifu akiwa anaingia patakatifu pa kwanza, Alikuwa anapita pale ambapo alizungusha pande za madhabahu, pia alikuwa anainyunyizia ile damu. Ukiangalia Walawi 16 fungu la 15 hadi 19 utapata hiyo habari. Kwa hiyo alipokuwa akimaliza kule kufanya huduma, anapita pale patakatifu, ananyunyiza zile kwenye zile madhabahu ile ya kufukiza uvumba, ananyunyiza, alafu anatoka nje. Wakati anakuja uani, kumbuka ua tuliangalia mpendwa, tukajua pia kwa upande wa Yesu ni ua, alikuja ua wa nje ambao ni duniani, kutoka patakatifu pa mbinguni. Yaani ukitoka patakatifu pa mbinguni ukija ua wa nje unakuwa huko duniani. Ndivyo ambavyo Yesu. Kwa hiyo alipokuwa akitoka patakatifu pa patakatifu alikuwa anapita ua wa kwanza, ndipo anakuja duniani. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo akishamaliza kazi yake ya upatanisho atafanya vile vile, atakuja duniani. Lakini alipokuwa akifika, alikuwa akimfata yule mbuzi, yule mbuzi wa Azazeli. Anaenda pale, zile dhambi alizokuwa amezitubia kule, alikuwa anaenda alikuwa anazibeba mwenyewe, anakuja kuziweka juu ya mbuzi wa Azazeli, ambaye huyu mbuzi wa Azazeli alikuwa anawekewa dhambi za kusanyiko lote la wale waliotubu. Lakini wale ambao hawakutubu walikuwa wanapigwa mawe wanakufa. Wale waliotubu dhambi zao zilihamishwa kwenda kwa mbuzi wa Azazeli. Na uchunguzi huu ulikuwa mkali wapendwa. Alikuwa anaanza na kabila 12, lakini anakuja anapita kabila moja moja. Anapita kabila moja moja, anaangalia koo baada ya koo katika hilo kabila. Lakini baadaye anakuja kuangalia familia baada ya familia, anakuja kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni uchunguzi ambao ulikuwa unalenga kabisa specific kwa mtu mmoja. Ndio maana anasema mtu awaye yote ambaye hatajitesa nafsi yake, nafsi ya huyo mtu itakatiliwa mbali. Kwa hiyo ililazimu kujitesa, na kujitesa wapendwa, hapa tunazungumza habari ya kufunga na kuomba. Tutakuja tuone zaidi, maana hapa tunaendelea. Kwa hiyo utakuja kuona katika Walawi 16 fungu la 20 hata 22 pia utaona kuhani akirudi katika hema ya kukutania alibadili mavazi yake ya kikuhani na kuvaa mavazi mengine. Utasoma Walawi 16:23. Kwa hiyo alikuwa anavaa mavazi mengine. Na aliporejea ukumbini aliutakasa ukumbi kutokana na unajisi wa damu, maana ile damu ya wa dhambi iliyokuwa imefanyika, ule ukumbi ulikuwa una dhambi. Kwa hiyo alikuja kutoka patakatifu kupita patakatifu pa kwanza, alikuja kutakasa ukumbi kwa sababu ulikuwa na dhambi, na ukumbi wapendwa ni dunia. Kwa hiyo dunia hii tutegemee kuhani wetu atakapomaliza kazi kule mbinguni atakuja kupatakasa uwanja wa nje. Kwa hiyo atakuja tena kutakasa uwanja wa nje kwa sababu ulikuwa umenajisiwa na dhambi pamoja na miili ya wanyama ambao damu zao zilipelekwa patakatifu. Zilipelekwa nje ya kambi na kuteketezwa. Jua lilipokuchwa siku ya utakaso, dhambi zote zilikuwa zimeshapelekwa katika nchi isiyokaliwa na watu. Wewe utaisoma kwenye Walawi 16:24 mpaka 28. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa Yesu atakapokuwa amemaliza kazi yake ya upatanisho katika hekalu la mbinguni. Kwa nini? Rehema itakoma wapendwa, lakini pia dhambi za watu wa Mungu waliotubu zitakuja kuwekwa katika mbuzi wa Azazeli ambaye ni nani? Ni shetani mwenyewe, naye atafungwa miaka 1000. Kwa nini? Yesu atakapotoka kule patakatifu atashuka duniani, na atakapofika duniani hata kanyaga chini, ataishia juu, tutamlaki mawinguni. Wathesalonike wa kwanza 4 aya 13 mpaka 16 utaisoma hapo. Lakini pia Yohana 5 aya 28 na 29, Yesu atakuja kuita watakatifu waliokuwa chini wamelala mavumbini, watafufuliwa nao wataisikia sauti yake, na waliokuwa wako hai nao watasikia sauti, watamlaki Bwana mawinguni kwa pamoja. Walio hai watakatifu na waliokufa watakatifu watainuliwa kwenda juu, lakini walio hai wenye dhambi watamuona Yesu, watakufa na watafanana waliokufa wakiwa chini. Kwa hiyo watabaki huko, maana ufufuo wa kwanza hawafufuliwi wenye dhambi. Ufufuo wa kwanza ni wa wale na watakatifu, na ni heri mtakatifu yule atakayekuwa katika ufufuo ule wa kwanza. Sikiza mpendo, hapa tunapewa onyo moja kali sana la kuepukana na dhambi, lakini pia kutubu dhambi na kuziweka katika patakatifu ambapo Yesu Kristo yupo akiendelea kutupatanisha sisi na Baba yake, Sisi na nafsi yake. Kwa hiyo ukiangalia Yesu atakapotoka katika patakatifu atasema imekwisha, na atalia kwa ajili ya damu yake ambayo imeendelea kupuzwa. Rehema zipo, watu mlango wa rehema hujafungwa. Jukumu letu ni kutubu tu, lakini watu tunapinga kutubu, na yanapofunuliwa makosa yetu hatuyapeleki kwa Yesu. Baada yake tunaanza kubishana na kugombana na wanaofunua makosa ya watu wa Mungu ili watu wa Mungu watubu. Na hii Yesu atatangaza kabisa kutoka patakatifu, atasema katika kitabu cha Ufunuo 22 aya yake ni ya 11, atatangaza kabisa yeyote asiyetubu ataendelea kuwa mzambi. 22 aya yake ya 11 anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Kwa tunaona hapo makundi mawili yanaenda kubaki ya watu. Kuna mtakatifu atazidi kutakaswa na kuna mwenye dhambi atazidi kutenda dhambi. Wapendwa, kama tutatenda dhambi hatutafufuliwa ufufuo wa kwanza. Tutende haki ambayo Mungu anatuelekeza, na haki wapendwa ni kutenda kwa usahihi. Lakini pia dhambi zetu zote tujichunguze mioyo, tujitafakari, tuziweke kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu anayetupatanisha, ili tuje tukutwe tukiwa hatuna hatia mbele zake. Na wapendwa, naomba niangalie katika upande wetu leo. Tuliona kwamba siku ile ya matarumbeta ilianza mwaka 1833 wakati William Miller pamoja na grupu lake wanaitwa Millerite Movement walipoanza kutangaza marejeo ya Yesu, ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo walianza kutangaza Yesu atakuja mwaka 1844, na kwa miaka 10 alitumia akipiga tarumbeta kuwaita watu wajiandae kwa ajili ya siku ya upatanisho. Kwa hiyo tunaelewa nini hapa? Tunaelewa kwamba tangu mwaka 1844 Oktoba 22, tangu mwaka huo mpaka leo hii tunapozungumza na wewe ni siku ya upatanisho, na ilipigwa tarumbeta 10 kujiandaa kuingia katika siku hiyo, siku 10 za tarumbeta. Kwa hiyo tangu mwaka 1844 tuliingia katika hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo Mungu anapeleleza, na nitakwambia anapeleleza nini, anaangalia nini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anawataka Waisraeli katika siku hii wayafanye wakiwa nje ya ukumbi, wayafanye pale, na wale ambao hawakufanya hivyo walikuwa wanakatiliwa mbali. Nje ya ukumbi leo ni duniani, Yesu akiwa patakatifu pa mbinguni. Kuna mambo ambayo Yesu anatutaka tuyafanye katika siku hii ya upatanisho, na pale ambapo hatutafanya, Yesu kama hatafanya mtu yeyote, wewe ama mimi, mpendwa, hakuna mtu atakayeingia mbingu. Hakuna, hakuna mtu. Hakika yake huyo mtu atakatiliwa mbali kabisa. Yaani Mungu hana upendeleo kabisa, atamkatilia mbali mtu kama huyo. Kwa hiyo yeyote ambaye dhambi itaonekana ndani ya moyo wake, ama mimi au wewe mpendwa unayenisikiliza, zama hizi ni zama za kutubu dhambi, zama za kujipeleleza na kusoma neno la Mungu, kujua ninatakiwa nifanye nini, nitende nini kwa wakati huu. Hebu twende kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura yake ni ya 12, aya yake ni ya 32. Naomba twende pale mpendwa. Anasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Kwa hiyo kuna wana wa Isakari, ni kabila katika Israeli, ni wana wa Isakari. Sasa leo katika Israeli ya kiroho lazima watu hao wapatikane, watu ambao wana akili za kujua wakati na kutambua mambo ambayo Waadventista wa Sabato na dunia yote katika ujumla wake, Waadventista wa Sabato kama kanisa la Mungu na watu wote wa dunia hii, kuna mambo ambayo wanapaswa kujua na wanapaswa kutenda. Sasa wana wa Isakari ni lazima waamshe watu wa Mungu waweze kutambua kwamba tuna vitu ambavyo tunapaswa kutenda. Wapendwa, nami nataka nikwambie liko jukumu ambalo Mungu anatutaka kutenda katika siku hii ya saba, siku hii ya upatanisho. Sikiliza mpendo, Walawi 23 fungu la 27. Kuna mambo hapo ambayo yanaonekana, mambo manne ya kufanya kwa Waisraeli. Jambo la kwanza lilikuwa ni nini? Kwanza ni kuweko na kusanyiko takatifu, yaani kusanyiko la ibada. Sasa haya mambo nataka tuende nayo tuone kabisa, maana tukienda katika mambo ya Walawi, hebu nenda hapo mpendwa, tuone mambo ya Walawi, nayo ni sura ya 23 aya yake ya 27. Anasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho. Kwanza ni siku ya kupatana. Tangu mwaka 1844 mpaka 2024 ni siku za kupatana. Oh, sijasema zitaendelea, hapana, huenda ikaendelea au huenda isiendelee, maana mimi sijui, nitakwambia. Maana hii siku ya upatanisho ilikuwa inaenda kufungwa kwa, ilikuwa inaenda kuhitimishwa kwa kufungwa kwa rehema, kufungwa kwa rehema. Siku ya upatanisho ilikuwa inaelekea kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Israeli. Nisikilize, twende vizuri. Siku hiyo anasema itakuwa ni siku ya upatanisho. Kwa hiyo Waisraeli wote wapatane na Mungu wao, maana Bwana ndiye haki yetu. Wapendwa, tunadai haki ya Yesu Kristo, haki ya Bwana wetu, haki yetu ni Yesu Kristo. Lazima tudai haki yetu. Na ninashangaa, unajua leo duniani, nitatoa somo lake baadaye Mungu akitujalia. Leo duniani kuna kitu kinaitwa Gen Z. Kuna Gen Z. Gen Z wanaandamana wakidai haki zao. Gen Z. Gen Z ni nini? Generation Z, yani kizazi cha Z, kizazi cha mwisho. Kizazi hiki cha Z kinaandamana kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, lakini kizazi cha mwisho cha kanisa hakiandamani. Ni wachache wanaoandamana kudai haki yao. Haki yetu sio majumba, haki yetu sio biashara, haki zetu sio, haki yetu ni Yesu Kristo. Na yeyote anayedai Yesu Kristo hatakuja kuanza kuhangaika kutafuta mchungaji anasema nini, kutafuta sijui mzee wa kanisa anasema nini, kutafuta sijui mwinjilisti anasema nini. Kizazi cha mwisho cha kanisa kitaandamana kudai haki ambaye ni Yesu Kristo. Yaani Biblia na roho ya unabii inasema nini? Kabla ya kukubali fundisho lolote, lazima kizazi hiki kiulize hicho kitu. Na tunapofundishwa, tunapoyaona haya matukio, tunaambiwa hivyo, daini haki. Kila mmoja adai Yesu akae ndani ya moyo wake. Haki yetu ni Yesu Kristo. Wapendwa, siko kuzungumzia habari za majenzi, lakini tunapaswa kuwa na kusanyiko takatifu, kujichunguza moyo, kuomba na kusoma neno, ndio kitu cha msingi sana. Lazima wapendwa, tukae, tutafakari, tukumbuke Mungu ametutoa wapi. Tangu tunazaliwa, tulizaliwa katika mazingira gani? Tumekulia katika upagani wa namna gani? Tumetumia miaka mingapi kuwa katika dhambi? Lakini leo hii tunaona dunia kabisa inavyoelekea kwenda kuisha. Ni lazima wapendwa, turudi tujiulize kwanza, ni namna gani naenda kuenda kuokolewa. Huu ujumbe wapendwa, ni aidha uchague kufa katika Kristo au kukaa mpaka Yesu akukute ukiwa hai, maana si wote watalala. Lakini ukiwa umeutii ukweli, ukubali kufa katika Kristo au kuishi mpaka Yesu akukute ukiwa katika kweli. Yaani hata kama mbingu zinadondoka ukiwa unatetea kweli, au ukubali au ukatae ukutane na hukumu ya Mungu. Na kuwekea mbele leo, mbele yako leo kuna machaguo. Kubali ukweli wa leo uokolewe, Biblia na roho ya unabii uokolewe. Ukatae, Ukatae Scophas na ujumbe mbaya leo kwako. Sina ujumbe wa amani leo kwako. Sikiliza, unapokataa ujumbe kama huu na kutangazia kama hutatubu, jehanamu inakusubiri. Mr. Scophas. Wapendwa, lazima tukae katika nyakati hizi, tujipeleleze mioyo, tuombe, tuwe na muda na Mungu, tusome neno lake.
Atatujulisha yatupasayo. Amosi sura yake ya 3 aya yake ni ya 7. Biblia Takatifu iko wazi wapendwa, sikiliza nikwambie. Amosi 3 aya yake ni ya 7. Biblia Takatifu inasema hakika, sikiliza, hii ni ahadi ambayo Mungu ameisema kwa kanisa lake. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kuna siri ambazo Mungu anasema sitafanya kitu. Yaani sikiliza hicho kitu kwamba Mungu anasema sitafanya kitu, ni lazima niwaambie watumishi wangu manabii walioko duniani. Lazima Mungu aseme, manake kama tutakuwa karibu na Yesu Kristo, tukijipeleleza na tukitubu, na ndio maana tunaitwa tubuni na kuiamini Injili. Wapendwa, hatutaweza kuwaambia watu watubu kama mimi mwenyewe situbu. Mimi mwenyewe na changamoto, ni lazima mimi mwenyewe kwanza naomba Mungu anisaidie niweze kutubu kila aina ya dhambi. Lakini pia wewe mpendwa unayenisikiliza, ni wakati wa kujipeleleza kiasi cha kwamba tunachunguzwa wapendwa. Mungu anatuma wajumbe kutoka mbinguni kuja kuchunguza tabia zetu, mienendo yetu, mfumo wetu wote wa maisha. Nitakutajia vitu anavyoangalia kila kitu, ili katika familia zetu kunapokuwa na kusanyiko takatifu, na bila shaka katika mkutano wa makanisa huko makanisa ya ambayo tunakutana huko, basi huko ndiko kutakuwa pia na kusanyiko takatifu, maana kusanyiko la kwanza lazima lianzie katika familia. Pendwa, lazima hapo tuwe makini kabisa. Nasikiliza mpendwa, lazima kuwe na kusanyiko takatifu. Hiyo ni la kwanza. Bwana Mungu aliwaagiza wana wa Israeli akawaambia ni lazima kuwe na kusanyiko takatifu, alisema hivyo. Lakini pia twende katika hiyo hiyo mambo ya Walawi, twende katika sura ile ya 23 tuone aya yake ya 28. Biblia Takatifu anasema nanyi msifanye kazi yoyote. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. 27, kutakuwa na kusanyiko takatifu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtamsogeza Bwana sadaka kwa njia ya moto. Sikiliza mpendwa, kuna kitu kingine cha pili ambacho Mungu aliwaambia ni kujitesa nafsi. Na kujitesa nafsi wapendwa ni nini? Ni kufunga. Ni kufunga wapendwa. Mambo haya Mungu aliagiza katika Israeli ya zamani, na ni mambo hayo hayo ambayo anaagiza Mungu katika Israeli ya leo. Siku ya upatanisho, kabla ya mlango wa rehema kufungwa, Mungu anaagiza katika siku ya upatanisho, anasema mjitese nafsi zenu, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Sikiliza vizuri. Tangu mwaka 1844 mpaka leo usingeweza kufunga na kuomba ukaacha kula kabisa kama alivyokuwa anafanya Israeli. Na ndiyo maana Mungu alituma ujumbe wa kujiepusha na vyakula vyote vya kusisimua. Vyakula vyote vya kusisimua, yaani kama vile nyama, vyakula kama vile sukari, vyakula kama sukari, amira, vyakula vya kusisimua, pilipili, na nini tena, tangawizi, sio vyakula ambavyo ni vya kuzoelea sana, kahawa, nini tena, tumbaku, sigara, Wote mnaovuta hivyo vitu Mungu awasaidie. Pombe, ehe, huo ulevi wote Mungu ameukusudia, anaita watu wake watoke kutoka huko ili wajilinde dhidi ya tamaa ya vyakula. Maana hata Yesu mwenyewe aliyeleta uzima alipoambiwa amefunga siku 40, alipoambiwa kugeuza mawe kuwa mkate, kiujumla Yesu sio kwamba alikuwa hawezi, hapana. Yeye ni mwana wa Mungu, ndiye aliyeumba mawe, alikuwa na uwezo wa kuyageuza kuwa mkate. Kama aliweza kugeuza divai, maji kuwa divai, alikuwa na uwezo. Lakini kwa nini alikataa? Angemtii shetani badala ya Mungu. Lakini pia sentesi ya shetani ilikuwa na mashaka. Ikiwa Mungu hataki watu wenye mashaka, Mungu hataki watu wenye mashaka. Kwa hiyo shetani alijua ni mwana wa Mungu, lakini alitaka kuleta mashaka. Ni sentesi ambayo ilikuwa ina mashaka. Na Yesu alikutana na malaika kule jangwani, anamwambia ikiwa, achana na watoto waliochanganyikiwa akili leo, Wamechanganywa na miziki ya midundo katika makanisa mbalimbali, Waadventista wa Sabato wakiwemo GC Conference, yani General Conference, wakiwa mle ndani, watoto wanacheza, wamekatika, wanaanza kuwaambia watu, wamepiga magwaride huko. Leo watoto wanafundishwa kwamba shetani ana mapembe, shetani sijui ni mwekundu. Huo ni uongo mpendwa, na shetani anafurahia mno. Leo shetani anapigwa makofi, anapigwa mateke. Sikilizeni vizuri nyie watu, chunguzeni vizuri akili, hamumfahamu vizuri shetani. Sikilizeni, shetani hatanii, shetani hana masiara na mtu. Wewe piga makofi tucheze tu. Hizi nyimbo za wapagani hizi zimeletwa katika kanisa la Mungu, zinadanganya watoto. Kanyaga, piga makofi, tucheze, mna matatizo. Nyimbo za wapagani. Sikiliza mpendwa, Zaburi 62 aya yake ni ya 12. Zaburi 69 aya yake ni ya 12. Biblia Takatifu inasema hivi. Tushughulike na hizi nyimbo kwanza. Waketio langoni, langoni kwanza ni wapi wapendwa? Ezekieli 46 aya ya kwanza anasema lango la ua wa ndani lielekeao upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, na siku ya saba litafunguliwa. Kwa hiyo kanisani ni langoni. Waketio langoni, 62:12, 69:12 hunisema, na nyimbo za walevi hunizihaki. Hizi nyimbo za waliolewa na mvinyo wa Babeli, hawamjui Mungu. Daudi mcheza mdogo, si mcheza ngoma, alimshinda Goliati, alimpiga jiwe. Na sisi kama watoto wadogo tutamshinda shetani, tutampiga jiwe. Una matatizo. Watunzi wa nyimbo hizi, nafikiri vizuri katika siku hii ya upatanisho, nafikiri mwende mkarekebishe. Zinashusha hadhi kabisa za kanisa la Mungu, hazifai kuimbwa hizo nyimbo. Sikiza mpendo, walitakiwa kufunga. Yesu alikutana na malaika kule jangwani akiwa amefungwa, shetani katika umbo la malaika. Tena aliona malaika akishuka kutoka mbinguni akimwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Jambo la kwanza Yesu alikuwa mbona malaika wa mbinguni wananifahamu mimi ni jemedali wao, inakuwaje huyu malaika anakuja akiwa ananiambia ikiwa ni mimi ni mwana wa Mungu? Inakuwaje? Akajua ni sentesi kwanza ya malaika, kama ni wa Mungu ana mashaka. Sikia mpendwa, na ndiyo maana Paulo katika kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya kwanza. Hapa wapendwa, lazima tuelewane. Wagalatia 1 aya yake ni ya ngapi? Twende tuone. Aya yake ni ya 8. Sikia, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyoihubiri, na alaaniwe. Paulo alikuwa anajua kabisa kwamba kuna malaika wanaojifanya ni malaika wa nuru, lakini ni malaika wa shetani. Kama akaja na umbo jingine, sikiliza, na alaaniwe. Nini kitakachotofautisha? Ni mafundisho ya malaika hao, mafundisho, sentesi za malaika zile lazima tuzichunguze wapendwa, lazima zichunguzwe, lazima sentesi zichunguzwe. Sikiliza mpendwa, kusanyiko litakiwa liwe takatifu sana, lakini watu wajilinde na vyakula. Leo watoto wamelishwa tena kwenye, unakuta ni kanisani, mtoto anajibu swali la Biblia, anapewa pipi, anapewa bisukuti, anapewa jojo, anapewa nini, vitu ambavyo kwanza sio cha Isaya 55 kwanza sio chakula, uharibifu wa watoto. Isaya 55 aya yake ni ya pili. Mpendo, naomba twende hapo. Anasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Umetoaje hela kununua pipi? Umetoaje hela kununua sigara? Umetoaje hela kununua nini? Sema jojo, unanunua nini? Barafu, kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Unanunuaje vitu kama hivyo?
Mungu anaita watu, achaneni na vyakula vya kusisimua mwili, soda na katika jamii kwa aina zake, yani katika energy drink, Malta, vyote hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kunyweka kwa mtu wa Mungu anayetakiwa kabisa kuandaa akili yake kwa ajili ya siku ya upatanisho. Jilindeni na uchu wa chakula. Mpendwa naye unayenisikiliza, shetani amekusudia kuwaingiza watu na kuwaelekeza katika tamaa ya chakula. Anakusudia watu wawe na huruka ya kula, wale vyakula bila kuwa na uwezo wa kujizuia. Amekusudia hivyo kuwaelekeza katika tamaa ya vyakula, tamaa ya mwili katika namna yake, ndiyo kusudi shetani ameelekeza huko. Ndio maana Yesu katika siku yake ya upatanisho alisema fungeni, mfungo kama wa Danieli. Utaenda kusoma Danieli 9, utaisoma. Mfungo kama wa Danieli, mfungo wa kuepukana na vyakula. Ngoja tuone Isaya sura ya 22, Mungu anaita anasemaje? Isaya sura ya 22 fungu la 12, Biblia Takatifu inasema 22:12, Isaya anasema siku hiyo gani ya upatanisho, Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia. Wanafunga hapo wapendwa, kuvaa nguo za magunia zamani ilikuwa ni ishara ya kufunga. Sikiliza aya 13, na kumbe furaha na kucheka na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama, kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa. Kumbe wanaokula nyama wanaofurahia katika maburudisho mbalimbali, michezo, happy birthday katika michezo sikukuu ya wapendanao, Valentine Day, Boxing Day, Christmas Day, sikukuu zote za kipagani hizo. Pasaka ya mwezi wa 4 iko mle ndani, wanaosherekea ziko mle ndani, sikukuu kama hizo za kipagani. Sikukuu gani tena nyingine wapendwa? Sikukuu ambazo zote unazijua, sherehe ambazo sio za Mungu, Idi, Maulidi, sherehe zote ambazo hazijaelekezwa, hizo zote ni sherehe za mashetani, sio za Mungu. Alimwasisi sio Mungu. Niwe muwazi kwako leo. Katika sikukuu ya upatanisho Mungu anaita furaha na kuchekelea nini? Karata, michezo mbalimbali hapo inaingia, mipira. Wapendwa washangiliaji wa mipira, mko katika ibada za zamani za Kigiriki, za upagani wa Kirumi. Kwa hiyo wapendwa, ni kuachana na kila vitu ambavyo ni vya ajabu, starehe, movie. Oh, ngoja kidogo mpendwa, movie, maigizo mbalimbali. Timotheo ni wa kwanza, sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya 3. Timotheo wa kwanza 1:1 1 Timotheo 1 aya yake ni ya 3. Sikiliza vizuri. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Ndiyo aya 4, wala wasiangalie hadisi na nasaba zisizo na ukomo. Wasiangalie hadisi na nasaba zisizo na ukomo. Hadisi haziangaliwi mpendwa, ningesema vizuri, wasiangalie movie zisizo na ukomo. Movie inaanzia kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 200. Movie, movie, movie. Watoto wanakesha katika movie. Vijana wanakesha katika movie. Akina mama wanakesha katika movie. Movie, movie zimeharibu watoto. Movie zimeharibu watoto. Sikiliza mpendwa, miziki ya kidunia, nyimbo za kipagani, waimbaji ambao wamekosa mada za kuimba, wameimba ngono, wamepromoti mapenzi. Wamepromoti mapenzi, wameimba nyimbo za ajabu. Jamii inaangamia wapendwa. Mungu anaita anasema lazima watu katika Isaya, turudi Isaya 22. Isaya 22 wapendwa, kuna mambo hapo ya kufanya ambayo Mungu anatutaka tufanye.
Aya yake ya 13, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe walao nyama na kuchinja kondoo na kula nyama, kunywa mvinyo pombe na tunywe, kwa maana kesho tutakufa. Wote wanaofanya hivyo katika siku hii ya upatanisho watakufa hakika. Eiza watubu. Nina ujumbe wako leo, tubu mpendwa, ni kutubu na kuacha kabisa vitu kama hivyo, na kuacha kabisa vitu kama hivyo. Sikiliza aya 14, naye Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu, ni kweli uovu huu hautatakaswa wala kuwatokeni hata mfe, asema Bwana wa majeshi. Yaani yeyote anayefanya hayo mpaka afe na asitubu, hakika yake atakatiliwa mbali. Yesu anakuja, atakuja kumkatilia mbali mtu kama huyo. Jukumu wapendwa ni kufanya nini? Ni kujitakasa nafsi, ni kufunga na kuomba, kujitesa wapendwa, kujitesa kabisa na kuomba. Walawi 23 fungu lake la 28, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kazi ilikatazwa siku hii ya upatanisho. Kazi gani? Ya utumishi. Kazi za utumishi. Sikilizeni wapendwa, unayenisikiliza wakati huu nazungumza na wewe, nitatoa somo lake baadaye, maana na uhakika nachokisema. Wakati huu Mungu anatuita kuondokana na Babeli. Kazi iliyokuwa inafanyika siku ya upatanisho ilikuwa ni kazi ambayo ni kazi ya Mungu, siku ya kupatanishwa na Mungu. Hiyo ndo siku ambayo kazi ilikuwa inafanyika. Ufunuo 18 aya 4 anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Yeremia 51:6 anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mmoja na ajiokoe nafsi yake, msije mkakatiliwa mbali. Kwa hiyo Mungu ana vita na hii Babeli, ana ugomvi nayo, na yeyote atakayekutwa kule Babeli hakika yake ataangamizwa. Kwa hiyo kazi zozote ambazo hazimpendezi Mungu ni kazi za kuachwa. Mifumo yote ya Babeli ni wakati wa kuiacha. Minyororo kata, minyororo kata, kata minyororo mpendwa, jitoe kutoka Babeli. Kimbia ulimwengu na starehe zake zote, kimbia pia, maana pia ni Babeli pia. Mifumo ya kidini ambayo inaenda kinyume na Mungu, toka kati yake, tokeni kati ya hiyo mifumo. Ni wakati ambapo kufanya jambo lolote, kazi yoyote, lazima hiyo kazi ipatane na Mungu. Kazi hiyo wapendwa, ipatane na Mungu. Kazi zetu tujitahidi sana zipatane na Mungu, maana kuna watu wanafungwa matita matita. Nisikilize mpendwa unayenisikia, usikimbilie kila kikundi unachokiona, hata kama kiwe cha dini, usikimbilie kwenda kujiunga na kikundi hicho. Jambo la kwanza, hakikisha ujue wanaamini nini. Usikimbilie tu. Usije ukakimbilia ukasema hiki kikundi cha wana matengenezo, wacha niende pale. Sikiliza mpendwa, sio kila mwana matengenezo ni mwana matengenezo. Yaani Majesuiti yalijua kabisa kwamba mama aliyewazaa waliosalia amewakamata, amewateka, ameingiza kwake. Sasa kuna kikundi tena kingine kinatoka mle. Sasa wale mnaotoka ndani ya GCSDA, sikilizeni wapendwa, kama kuna wakati wa kuwa makini ni kama huo. Kidogo unaweza ukajikuta umehama nje ya kanisa la Mungu, na vikundi hivi visipokuwa makini vitakuwa ni vikundi vya kupeleka watu jehanamu pia, vile vile kama wangekuwa kwenye mfumo, vile vile kama wangekuwa katika makanisa ya Jumapili, vile vile kama wangekuwa katika makanisa ya Ijumaa. Lazima wapendwa, tukae katika kujifunza na sio ubishi. Lazima tukae katika kujifunza. Sikiliza mpendwa, Mungu sasa hivi anaangalia nini? Great Controversy. Hebu twende hapo. Great Controversy 486 paragraph ya pili, Roho ya Unabii nasema dhambi ambazo hazikutubiwa na kuachwa hazitasamehewa na kufutwa kutoka katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Hizo dhambi ambazo hazitubiwi, sikiliza, anaweza kuwa ametenda matendo yake maovu Katika nuru ya mchana au katika giza la usiku, lakini zilikuwa wazi na dhahiri mbele yake ambaye tunamtendea. Kwanza upendwa, tuelewe kitu kimoja. Dhambi yoyote inapofanyika hapa duniani, Mungu ametuma malaika zake, wana vitabu vitatu vya mbinguni vinaandika kila dhambi. Cha kumbukumbu ya dhambi, hicho kitabu chake. Kitabu cha uzima kinaandika kila aliyeingia katika kazi ya Mungu. Nitakuja nizielezee, ngoja nisome kwanza hii nukuu. Wapendwa, tuelewe tu kwamba giza lolote, sehemu popote, majumba ya starehe, chumbani, sebuleni unapokaa, hakuna dhambi itafanyika iwe usiku wa manane kwenye vichochoro vya njia ambapo Mungu haoni. Watoto wanaochinjwa, watoto wanaotolewa mimba, vyote hivyo Mungu anaona. Dhambi inayofanywa popote pale, mahali popote pasiri. Naomba ukasome Zaburi 139 yote, kaisome kwa wakati wako, utaona hakuna sehemu Mungu hafiki. Sikiliza mpendwa, niendelee kusoma. Mahali popote dhambi inapofanyika Mungu anaona. Sikia, lakini zilikuwa dhahiri mbele za Mungu, mbele ambaye yeye tumemtendea. Malaika wa Mungu walishuhudia kila dhambi na kuiandika katika kumbukumbu zisizokosewa. Malaika hao. Dhambi inaweza kusitiriwa, kukanushwa na kufichwa kwa baba, mama, mke, watoto na marafiki au kwa mtu yeyote, lakini hatia ya mtendaji wake inaweza kuhifadhi kwa upendo mkubwa tuhuma ndogo kabisa ya kosa. Unaweza ukatenda dhambi ukajificha, ukasema uongo ili kuifunika. Sikiliza mpendwa, afichaye dhambi zake hatasamehewa, isipokuwa anayesamehewa ni yule aziungamaye. Na ndiyo maana wapendwa, nawaambia dhambi yoyote inayofanyika iwe chini ya kanisa fulani, chini ya mfumo fulani, chini ya wana matengenezo fulani, hapa tutasema hakika lazima tuzifunue. Watu wa Mungu wa kuokolewa waokolewe, wasije kuwa na kisingizio. Wa kukataa wakatae, wakaende jehanamu wakisema ni za haki na za kweli hukumu za Mungu. Lazima tuseme dhambi zote zifunuliwe, watu waitwe kutoka katika uovu. Sikia mpendwa, malaika ni waaminifu, wanaandika yeyote anakayetenda dhambi zinarekodiwa. Sikiza mpendwa, lakini inawekwa wazi mbele za wapelelezi wa mbinguni, giza la giza totoro la usiku, usiri wa hila zote za udanganyifu hazitoshi kufunika hata wazo moja kutoka kwenye maarifa ya Mungu. Mungu ana taarifa halisi ya kila tendovu, rushwa, kila mpango potovu, vyote hivyo anaangalia. Yeye hadanganywi na mwonekano wa uchaji wa Mungu. Yeye hafanyi kosa lolote katika upimaji wake wa tabia. Sikiza mpendwa, watu wanaweza kudanganywa na wale ambao wameoza ndani ya moyo. Yaani kuna watu ndani ya akili, akili zimeoza, akili zimeoza, zinawaza uovu mpendwa. Yaani watu wanaweza kudanganywa na watu kama hao. Kesi mahakamani, mahakimu wanatolewa ushahidi mwingi wa uongo na wanahukumu watu wa Mungu. Na ndio maana Yesu anasema mliponitendea kule gerezani, nilikuwa ni mimi. Wamewahukumu watu wa Mungu gerezani wakiwa hawana hatia kwa kupokea ushahidi wa uongo. Mungu mbinguni, hakimu atakayekuja kuhukumu, hakimu, rais, makamu wake, waziri, wote kwa pamoja, Mungu wa mbinguni atakayekuja kuhukumu, yeye anaandika hizo, yeye anayeandika. Yeyote unayenisikiliza huko serikalini, mpendwa, sikiliza vizuri, jitahidi kuwatendea watu wema, tenda haki, kataa rushwa, kataa dhuluma, wasikilize watu na jina la Bwana litatukuzwa kwa uwepo wako. Nisikilize mpendwa, vitu vyote vinaandikwa, kila tunachokifanya kinaandikwa. Sikiliza mpendwa, anaendelea kusema, lakini Mungu hupenya ndani ya moyo na kuona hila zote za na husoma maisha ya ndani. Sikiliza mpendwa, Mungu anasoma mpaka mioyo yetu, anaangalia moyo ndani, anaangalia Paulo, Mungu nisaidie, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Lazima kila mtu ajiulize, ninaenda kuokolewaje katika wakati huu? Naenda kuokolewaje? Sikiliza mpendwa, 487 paragrafu ya kwanza anaendelea kusema, anasema kwa kadiri sifa na sura ya muonekano wa uso vinavyonakiliwa kwa usahihi bila kukosea katika pleti ya msanii iliyonakishiwa, ndivyo pia tabia inavyoelezwa kinaganaga katika vitabu vya mbinguni. Hata hivyo, ni wasiwasi kidogo kiasi gani inaonyeshwa kuhusiana na kumbukumbu hiyo itakayokabiliana na uchambuzi wa viumbe na uchunguzi wa viumbe wa mbinguni. Kama pazia lingeondolewa linalotenganisha ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana, na wana wa Mungu wa wanadamu wakatazama jinsi malaika anavyoandika kila neno. Maneno gani yanatamkwa? Wewe saa hizi siku ya upatanisho, hukumu inaendelea mbinguni, mtu anashangilia Yanga na anaacha ibada, anaenda kushangilia Simba na anaacha ibada, anaenda kushangilia nini? Michezo mbali. Siku ya upatanisho, maneno haya yanatamkwa, makelele yanayo yanatamkwa, na simaanishi kwamba uwepo pale usipige kelele. Sikiliza mpendwa, sikiliza vizuri maneno na kila tendo la kwenda kule utakuja kusema nauli aliyokupa kwenda kuangalia michezo kama hiyo, nauli ambayo Mungu amekujalia, utakuja kusema hiyo nauli ilipelekwa kwenye michezo kwa, utakuja kuelewa, utakuja kutolea hesabu zake. Nani alikupa hiyo hela? Yaani Mungu akupe hela alafu ukanunue jezi, Mungu akupe hela ukanunue mpira, wakati kazi ya Mungu inaendelea kulala. Mungu akupe hela ukanunue nyama, chakula ambacho anaukataza, ukanunue sukari. Mungu akupe hela. Wakili asiye mwaminifu. Sikiliza mpendwa, tuendelee tusome tena. Anasema na wana wa wanadamu, sikia vizuri, anaendelea kusema ni maneno mengi kiasi gani. Anasema kwanza, kila tendo ambalo ni lazima wakutane nalo tena katika hukumu. Kwa hiyo pendwa, haya mambo tutakutana nayo tena. Sikiliza, ni maneno mengi kiasi gani ambayo yanatamkwa kila siku yangebaki bila kutamkwa. Kuna maneno wapendwa asingetamkwa kabisa. Tunazungumza nini? Ninafurahishwa na nini? Ni matendo mengi kiasi gani yasingetendwa? Tunatenda nini? Utumiaji wa kila kalama utachunguzwa kwa makini sana katika hukumu. Tumetumiaje mtaji tuliokopeshwa na mbingu? Oh Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu, ninalia kwa ajili ya roho yangu, lakini nalia kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Yesu anamtafuta, ambaye roho wa Mungu anamtafuta. Kupitia hii channel Mungu atamgusa kwa roho wake mwema na kumwelekeza yapasayo kutenda, naye hakika atalia kama Paulo alivyolia katika Warumi 7 aya 24. Ni nani atakayeniokoa maskini mimi na mwili huu wa mauti? Maana mwili unashindana na roho, Wagalatia 5:16. Mwili unashindana na roho. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mpendwa, nani? Mungu ananitazama, naona Paulo unafanya nini? Jina lako na wewe unafanya nini? Tunawekwa katika vitabu vya hukumu mbinguni. Tunatumiaje mitaji ambayo Mungu ametupatia? Je, Bwana wakati wa kuja kwake atapokea kilicho chake mwenyewe pamoja na faida? Je, tumezitumia vizuri nguvu alizotukabidhi katika mikono yetu? Wapendwa, tunauliza, nguvu ambazo Mungu ametupatia tumezitumiaje? Au ndo hizo nguvu leo zina baka watoto? Nguvu hizo hizo leo zina iba maduka ya watu. Nguvu hizo hizo ambazo Mungu amekupatia, badala ya kwenda kulima shamba ujitafutie chako, nguvu hizo hizo zinaenda kutumika kutenda uhalifu. Tunatumiaje nguvu ambazo Mungu amekupatia? Yaani Mungu akupe fedha, akupe riziki, akupe chakula kabisa, Ule ushibe, baada ya kutumia hizo nguvu kutangazia watu ujio wake, unaenda kutangaza burudani, unaenda kutangaza ujio wa Diamond badala ya kutangaza ujio wa Yesu. Unatumiaje nguvu? Unatumiaje karama ambazo Mungu amekupatia? Sikia mpendwa, unaota jaza mengi. Sikia. Je, tumetumia vizuri nguvu tulizokabidhi katika mkono na moyo na akili kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mbaraka kwa ulimwengu? Tumetumiaje akili zetu? Akili zako umetumiaje? Akili ambayo ungeitumia kujifunza neno la Mungu umeilisha nini? Umeilisha nini mpendwa? Sikiliza mpendwa, tunaendelea kusema tumefanya nini kwa ajili ya Kristo katika nafasi za watu maskini, wenye tabu, yatima na kwa wajane? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Mungu anauliza. Mungu ametufanya kuwa maghala ya neno lake takatifu. Tumefanya nini na nuru ya ukweli tuliyokabidhiwa kwa ajili ya kuyafanya watu kupata wokovu? Umefanya nini? Nimefanya nini? Bwana nisaidie. Bwana kusaidie. Sikiza mpendwa, kujidai tu kumwamini Kristo hakuna maana yoyote isipokuwa tu kuwa na upendo unaoonyeshwa kwa njia ya matendo ndiko kunakohesabiwa kufaa. Kudai tu kuwa msabato, kudai tu kuwa Mkristo hakutoshi. Swali ni kulingana na Biblia, mpendwa, unatenda nini? Kulingana na Biblia mpendwa, unasema nini? Unatumiaje muda wako? Sikiza mpendwa, naendelea. Hata hivyo, ni upendo peke yake ndio unaofanya tendo lolote liwe la thamani mbele za mbingu. Lolote linalofanyika kwa upendo, hata lionekane kuwa dogo sana kwenye kipimo cha mwanadamu, linakubaliwa na litakuwa na thawabu kwa Mungu. Great Controversy 487 paragrafu ya 3 anaendelea kusema ubinafsi wa watu uliofichika husimama ukiwa umewekwa wazi katika kitabu cha mbinguni. Kuna kumbukumbu za majukumu ambayo hayakufanywa kwa wanadamu wenzao. Bwana nisaidie, Bwana akusaidie. Kuna vitu ambavyo wewe, mimi tulikuwa tunapaswa, tunatakiwa kuwafanyia wengine katika siku hii ya upatanisho, lakini wapendwa, tunashindwa kutimiza kwa sababu ya ubinafsi. Bwana nisaidie niondoe ubinafsi. Bwana nisaidie niondoe kiburi, majivuno, niwatangulize wenzangu. Bwana nisaidie na Bwana akusaidie mpendwa. Sikiliza vizuri. Kuna kumbukumbu za majukumu ambayo hayakufanywa kwa wanadamu wenzao na za usahaulifu kwa madai ya Mwokozi. Wataona pale jinsi ambavyo mara kwa mara walitoa kwa shetani muda, walitoa kwa shetani muda, 2, mawazo, 3, na nguvu ambayo ni mali ya Kristo. Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa muda wa kukaa duniani, Mungu amekupa mawazo mazuri, fikra nzuri, amekupa akili, lakini badala ya kuzitumia kwa Mungu, wapendwa, hizi akili zimetumika kwa shetani, muda umetumika kwa shetani, muda umetumika, nguvu zimetumika kwa shetani. Kitu ambacho ni cha Mungu wanakibadilisha, wanapeleka kwa nani? Kwa shetani. Waliubadilisha utukufu wa Mungu kuwa utukufu wa mwanadamu. Endelea kusema inayopelekea na malaika wa mbinguni. Sikia kidogo, ngoja tuone. Anasema taarifa inayopelekwa na malaika wa mbinguni ni ya kutisha. Wajumbe wa mbingu wanachukua taarifa kila siku, asubuhi, mchana na jioni mpaka usiku, wanachukua taarifa. Taarifa inayopelekwa mbinguni, wapendwa, kila siku ni ya kutisha. Sikia, viumbe wenye akili wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wa Adventista wa Sabato wamezama katika upataji wa mali ya kidunia na maburudisho ya anasa za dunia. Fedha, muda na nguvu vinatolewa kwa ajili ya kujionyesha na kujiburudisha katika anasa, lakini muda mfupi tu Ndio unaotolewa kwa maombi, kuchunguza maandiko, kunyenyekeza mioyo na kuungama dhambi. Muda mchache sana wapendwa, tunatumia muda mchache sana kuungama dhambi zetu, kuzungumza na Mungu. Lakini muda mwingi wapendwa, mtu anaondoka asubuhi anarudi jioni, anatafuta fedha, hajakumbuka kama kuna Mungu. Bwana nisaidie, Bwana akusaidie. Sikiza mpendwa, 488 paragrafu ya pili, Great Controversy anasema wale ambao watashiriki mibaraka ya uombezi wa Mwokozi hawataruhusu chochote kuingilia wajibu wao wa kukamilisha utakatifu katika kumcha Mungu. Masaa ya thamani badala ya kutolewa katika mambo ya anasa, kujipamba na kutafuta mapato. Wapendwa, lazima tuachane na haya. Sikiza mpendwa, yanapaswa kutumiwa kwa kujitoa, kujifunza kwa bidii na kwa maombi neno la kweli. Somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi yanapaswa kueleweka vizuri kwa watu wa Mungu wote wanaohitaji kupata elimu yao wenyewe ni ya cheo na kazi ya kuhani wao mkuu. Vinginevyo haitawezekana kwao kuzoea imani ambayo ni muhimu sana katika wakati huu au kuchukua nafasi ambayo Mungu anakusudia waijaze. Kila mtu binafsi anayo roho ya kuokoa au ya kupoteza. Kila mmoja ana kesi inayomgoja uamuzi kwenye kizimba cha Mungu. Hapa nazungumza na mtu yeyote, siangalii cheo, regardless nani anasikiliza. Mtu mmoja ambaye nazungumza naye mpendwa, yeyote anayenisikiliza, tuna hukumu mbele za Mungu inatungoja kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Hukumu ya upelelezi inaendelea mpaka sasa, na muda wowote mpendwa, jina langu linasoma Paulo Malosha, nitakuwa wapi? Jina lako linasomwa mpendwa, utakuwa wapi? Utakuwa unafanya nini? Maana anaweza kuita Isaya Juma, yuko wapi? Yuko kwenye Simba na Yanga. Anaita jina, anamkuta mtoto wake yuko kwenye movie, akili imeoza. Mtoto anaitwa, yuko wapi? Yuko kwenye ukumbi wa disco. Mlango wa rehema uko karibu kufungwa mpendwa. Oh, Bwana nisaidie, Bwana akusaidie. Sikiliza mpendwa, ni nini ambacho kinaendelea? Kila mtu binafsi anayo roho ya kuokoa au ya kupoteza. Sikiliza mpendwa, kila mmoja ana kesi inayongoja uamuzi kwenye kizimba cha Mungu. Kila mmoja ni lazima akutane na jaji mkuu. Na jaji mkuu uso kwa uso. Tunaenda kukutana na Yesu wapendwa, uso kwa uso. Tutamuona tuishi au tutamuona tufe Yesu anapokuja, na rehema inaenda kukoma. Sikia mpendwa, tunaona hivyo ni muhimu kiasi gani kwamba kila akili itafakari sana mara kwa mara uzito wa tukio takatifu, hukumu inapokaa na vitabu vinapofunguliwa, wakati ambapo pamoja na Danieli kila mtu ni lazima asimame katika kula yake mwisho wa siku hizo. Kila mmoja apendwa, ni lazima asimame katika wakati wake, kwa zamu yake, kwa wakati wake. Wapendwa, mimi ni wakupita. Mpendwa, wewe ni wakupita. Ayubu 14:1, siku za mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni chache, tena zimejaa taabu na masumbufu. Ayubu 14 utasoma aya ya kwanza. Sikiza mpendwa, muda wetu unapita, wakuwako hapa duniani unakwisha. Kila siku malaika wanaandika kumbukumbu zetu katika vitabu vya mbingu. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 10 na la 11, Biblia Takatifu inasema, mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Wapendwa wa mbinguni, kuna vitabu vya hukumu na vinafunguliwa. Kwa hiyo hakika kila mmoja Anachunguzwa na mbingu kana kwamba hakuna mtu mwingine dunia hii. Mpendwa, taarifa zetu zote malaika wanapeleka, zinapelekwa taarifa za kuhuzunisha. Kila dhambi iliyofanywa inapelekwa, na Mungu anakuja kuweka mizani yake. Anaona mzani wa kuelekea ulimwenguni unakuwa na uzito kuliko uzani wa kuelekea mbinguni. Bwana, kwa kweli na kuombea mpendwa, Mungu atusaidie tuweze kusimama katika hukumu hii. Na nitaishia hapa sehemu ya tatu, nikukaribishe katika sehemu ile ya nne. Kila mmoja na jukumu lake na kuachia jambo moja la msingi sana. Mpendwa, ni wakati wa kujipeleleza, kuchunguza moyo wako. Nichunguze moyo wangu, nione kama nina dhambi yoyote. Ni wakati wa kutubu, kusoma neno, kujichunguza. Tubu, soma neno na kujichunguza. Tumia muda mwingi mpendwa, take a time. Masaa ya kuomba, take a time. Yazingatie mpendwa, jiwekee kabisa, weka kabisa kanuni, ijenge iwe tabia ya kusoma na kufunza, kwa sababu kwa kutazama ndipo tunabadilishwa. Bwana akujalie na kutia moyo mpendwa, usichoke. Safari hii ni ngumu, lakini usichoke, songa mbele na Bwana anakuja. Naamini umenielewa na Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba, amina. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi ambao umetupatia. Asante kwa ajili ya afya na ulinzi ambao umetuongoza. Asante pia kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nasi kupitia Roho wako mwema. Tunaomba Baba uendelee kuzungumza na kila mmoja wetu, lakini tusaidie pia kujua ya kuwa tuko katika sikukuu ya upatanisho. Namna tunavyokula, namna tunavyovaa, namna tunavyoishi, tusaidie Baba tukaishi sawasawa na mapenzi yako. Ombi kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.